Mungu wetu, katika jina zuri, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekuwa jioni nzuri tena ambayo umetupa nafasi ili useme na maisha yetu tusikie kutoka kwako. Na kubariki kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Asante kwa matendo makuu ambayo umekusudia kuyatenda jioni hii. Ruhusu neema yako ya ajabu iambatane na neno hili katika kuokoa na kuponya, ili heshima iwe kwako Mwokozi. Katika Kristo Yesu nimeomba, amen. Na imekuwa baraka sana tena kwetu kwamba Bwana ametuzawadia siku ya saba. Yesu zawadi ya makofi mazuri sana kwa sababu yeye ametutunza. Na nilikuambia usione kuwa ni kawaida. Tupo hapa sio kwa sababu shetani ameahirisha vita. Tupo ni kwa kuwa aliye upande wetu ana nguvu kuzidi huyo adui wa msalaba. Haleluya. Paka pale mbele kidogo, mlango ni wa 15, naanza na mstari wa 11. Nisome neno hilo lilivyotunzwa mahali hapo katika jina la Yesu aliye hai. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Kaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, tieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unanisikia vizuri, Bwana asifiwe. Kama unajua Bwana ana mawazo mema jioni ya leo, haleluya, haleluya. Na nimshukuru Mungu tena kwamba kwa mara nyingine Bwana ametukusudia mambo mazuri. Nirudie tena kusema, kamwe usimfananishe Kristo na marafiki zako wa kawaida. Marafiki zako wa kawaida Wanaweza kukupenda asubuhi alafu mchana wakabadilisha uelekeo. Wanaweza kukupenda wakati una hela, utakapoishiwa inawezekana upendo huo usiuone tena. Yawezekana wanakuhitaji tu kwa sababu leo ni mkurugenzi, ndio umeshikilia kitumbua chao. Majira ukurugenzi ukiisha, inawezekana na huo urafiki unaondoka. Usije ukajidanganya kwa lolote, ukaweka mwanadamu moyoni akachukua nafasi ya kwanza kuliko Kristo. Na nikakwambia ni afadhali ukose marafiki Kahama, ubaki na Yesu Kristo peke yake. Kama unampenda Yesu, mpigie makofi apende, kwa sababu yeye moyo wake ni mzuri kwa ajili yako. Na kwa taarifa yako, walioko mbinguni ni wengi kuliko walioko duniani. Pengine hujajua. Nasema jeshi la watakatifu, jeshi la malaika walioko mbinguni ni kubwa kuliko marafiki zako walioko duniani. Ukiwekeza akili na maarifa yako katika Kristo, umeingia kwenye familia kubwa, umeingia kwenye familia bora. Na ndio maana nilikwambia juzi nikasema akili kusaidie, badala ya kuwekeza kwenye vikundi vya kufa na kuzikana, wekeza kwenye msalaba wa Kristo. Hey, kama yuko mtu amewekeza kwa Yesu, apige kelele kwa Yesu Kristo. Yeye peke yake ni rafiki yako. Wanadamu ni vigeugeu tu. Anaweza kukuchekea na meno yakatoka nje, lakini kilicho moyoni mwake ogopa. Anaweza kuchanga mpaka kaleta na mtaji wake, alete mchanganye pesa yako na ya kwake, ukafikira na nia njema, kumbe ana kitu chake kwenye jambo hilo. Na mbaya kwenye maisha haya nilikwambia, wasiokupenda ni wengi kuliko wanaokupenda. Na ukienda kichwa kwenye maisha haya, maisha yako ya hatari, yako hatarini. Kristo ndiwe, kwa sababu hata kama kuna hila, hata kama kuna mawazo mabaya yanayowazwa juu yako, wanapojipanga kukuharibu, Yesu kabla hawajafanya chochote, yeye atapigana upande wako kuhakikisha unabaki salama katika jina la Yesu. Naomba jipigie makofi mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo peke yake ni mwokozi wako. Sasa naomba nisikilize jioni ya leo. Biblia inaeleza kilichotokea kwa baba na watoto wake wawili. Huyu baba Mungu amemjalia ana watoto wake wawili, na inaonekana huyu baba alikuwa mpambanaji, anashughulika kuhakikisha hata kama maisha yake yakiondoka leo, watoto wake wabaki salama. Na bila shaka unaelewa ya kwamba nyakati tunazoishi, kama huwezi kuwa na mipango endelevu kwa ajili ya familia yako, yanakuja majira ambayo watoto uliowazaa wanazaliwa, wanakuwa na kuongezeka, hawana mahali pa kushika. Umezaa watoto, umewaacha solemba, watatamani kutandika hata kaburi lako mahali ulipolala. Fanya vitu kwa mtazamo wa baadaye. Mtu unakazana kuzaa tu, Mungu anakupa pesa, wewe ni kuongeza mahawala bila kujali una watoto, una wajukuu wanakutegemea, na hao hawana kwao, kwao ni hapo kwako. Wewe ni kula kuku mzima uko barabarani, watoto wanashindia mlenda. Huyo baba yaelekea alikuwa miongoni mwa wababa wazuri wanaoitazama kesho kwa namna ya kuwasaidia watoto wao.
Alisempigia makofi baba huyu mzuri ambaye alikuwa anajitambua sawa sawa. Biblia inanionyesha ya kwamba baada ya mahangaiko mengi wale watoto wamekuwa, mkubwa na mdogo, walielewa ya kwamba mahangaiko ya baba yao ni kwa ajili yao. Akili zimekwisha kupevuka, wanajua hiki anachofanya baba ni kwa ajili yetu, wala sio kwa ajili yake. Inaonyesha yule mdogo alikuwa na spidi ya kufikiri. Kimsingi wazo lake lina sura mbili. Sura ya kwanza alikuwa na mtazamo wa kutafuta kujitegemea, lakini bahati mbaya kunaibuka mtazamo ambao ulileta matokeo tofauti. Biblia inasema alipoona vitu vimekuwa vingi nyumbani kwa baba yake, alienda akampigia magoti baba yake, akamwambia, baba, najua unahangaika kwa ajili yetu na vingi umekusanya, bila shaka ni kwa ajili yetu. Naomba utugawie, unipe sehemu ama kipande cha mali ambayo mimi ni halali kurithi hapa. Mimi najua nitakavyofanya. Baba kwa kujua alichuma kwa ajili yao, hakuwa na hiana, aligawa mafungu, kila mtu fungu lake, akamkabidhi yule mdogo kile alichokuwa ameomba. Sangalia, Biblia inasema alipopewa hazikupita siku nyingi, akakusanya vyote alivyopewa, akaenda navyo nchi ya mbali. Asante kwamba mkutano huu nilikwambia niko hapa naachilia habari za Yesu zitengeneze mazingira ya kushinda habari ya mapambano yaliyo mbele yako. Nilikwambia maisha sio lele mama, hapana. Usikae duniani kizembe. Ukiingia kwenye ndoa ukae kwa mfumo wa mapambano. Ukienda sokoni usikae kizembe, vita viko mpaka sokoni. Ukienda ofisini sio lele mama. Wanaojua hata kabla hawajafanya kitu wanajifunika damu ya Yesu, ili hata kama kuna vita Yesu apigane upande wao, mbingu zipigane upande wao. Kama kuna mtu anampenda Yesu apige kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni uzima wako. Paya adui alielewa. Na mimi nilikwambia nikasema, adui shetani ni roho, anaelewa kesho yako itakuwaje. Wakati mwingine vita yako ni kubwa, ni kwa sababu adui akisoma uelekeo anagundua wewe kesho ni mtawala. Anachofanya ni kufunga kesho yako usifikie, maana nafahamu kesho ukiifikia wewe sio mtu wa kawaida. Kuna watu mbingu zinawatafuta kwa miaka mingi. Nilikwambia kibibilia kumpokea Yesu ni kujiunganisha na mfumo mpya. Kristo akishakukaa ndani yako anatengeneza namna ya kufikiri kwa upya. Unaanza kutazama namna ambayo kabla ya kuokoka usingeweza kutazama. Sasa adui anaelewa ya kwamba kama ukiokoka kuna mambo mapya yatatokea mbele yako. Anachofanya ni kufunga usifike penye muunganiko wa wewe na madhabahu. Wanaheri waliokimbilia kwa Yesu, kwa kuwa pamoja na vita wao ni washindi. Kama unampenda Yesu, mtikise jirani yako, mwambie Yesu ni mzuri wewe. Toya. Jana Paulo alikuwa anasema Bwana alituhamisha, hatukujihamisha, yuko aliyetuhamisha kutoka kwenye ulimwengu uliokuwa umefunikwa na giza, akatuondoa kwenye giza, akatupeleka kwenye ukurasa mwingine uliojaa pendo, sio pendo la wanadamu, pendo la Kristo, akatupeleka hapo. Na mimi nikakwambia, ukishafika mahali una uhakika pendo la Yesu liko upande wako, hakuna sababu ya kuhangaika na wanaokunja ndita kwa ajili yako. Hawajui ulikotoka na hawajui unakokwenda. Hangaika na Yesu anayeshughulika na maisha yako. Hivi barokole wa Shinyanga wako Kwenda ni Yesu Kristo aliye hai. Haya. Hey, huyu tutaona. Kisa tu wameona wateja wawili watatu wanaingia dukani mwako, tayari mizengwe imeanza. Maana walifikiri utakufa njaa, na shetani anajua ya kwamba wewe biashara yako ya leo inatengeneza kampuni kubwa inakuja miaka michache mbele yako. Kwa hiyo shetani anachofanya, anachokonoa barabara akuondoe kwenye reli. Unajua natamani nikutie mgomo. Ukishajua kile unachokifanya, haufanyi kwa msaada wa mashetani, unafanya kwa sababu mbingu sikiliza nikwambie hivi, nasema hivi, kama una uhakika hicho unachofanya haufanyi maigizo, unakifanya na hatua yoyote unayoenda, unaenda mbingu zimekubeba. Hebu yatupe mbali maneno ya watu, nenda na Yesu aliyekuita. Rekoseke. Kama unampenda Yesu, jipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni mwokozi wako. Haya. Wanaanza na wewe bila kuelewa. Nilikwambia sikiliza, ukiona mizengwe imeanza na maneno yameanza, ikupe kujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho vita vilianza zamani. Unaposikia wewe, hiyo ni ishara ya kwamba vita ilikuweko kabla masikio ya nje hayajasikia. Na ukiona wanaanza kubwabwaja maneno, manake kwenye ulimwengu wa roho wametingwa, vita vimewalemea, wamekushindwa, hawaoni mahali pa kukukamata. Usisumbuke na maneno yao. Unajua, natamani kusema na mtu mmoja hapa. Najua mko watumishi wa Mungu hapa ambao safari yenu sio nyepesi hata kidogo. Wakati mwingine mmejuta kuitwa, wakati mwingine mmetamani kutupa chini msalaba. Maneno yamekuwa mengi, wokovu umekuwa mzigo. Nikutie moyo rafiki yangu, kwa majira Mungu alionipa neema, kwa umri Bwana alionipa madhabahuni, Bwana amenituma nikwambie, kama una uhakika hafanyi maigizo, Yesu ni Bwana, yeye amekuokoa. Inuka, songa mbele na Yesu wako. Rekesheke. Kama unampenda Yesu, jipigie kelele kwa Yesu, kwa sababu Yesu peke yake ni uzima wako. Toya.
Wananisema, wanasema eti mimi mchawi, wanasema eti mimi mchawi. Ndo nimeona hivi nipunguze kwenye ibada hizo za maombi, nipunguze, maana kila nikiongeza maombi ndio wananisema, wanasema eti mimi watoto wangu nawavika dawa, wakati dawa yenyewe hata sijui. Mimi nawaombeaga tu kwa jina la Yesu.
Ulifikiri watakusema mazuri? Hawawezi kukusema mazuri, hawawezi kukusema ya maana. Wewe badala ya hayo maneno wavike damu ya Yesu, ongeza tena repasheke. Kama kuna mtu anampenda Yesu apige kelele kwa Bwana, kwa kuwa mbingu ziko kukusaidia. Nilikwambia wiki hii natamani ulionewa usionewe tena. Jikungute maneno ya watu, chapa mwendo kwa Yesu aliye hai. Jikungute maneno ya watu. Kama unampenda Yesu piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni uzima wako. Toya. Hata Waswahili wanasema penye riziki hapakosi nini mpendwa? Hapakosi fitina. Ulishawahi kuona watu wanakaa kikao wanamjadili kichaa aliyechizika? Yaani kabisa mtu kachizika, kaehuka, yani mwana kachoka. Alafu watu wamekaa kikao wanasema, ah, huyu jamaa kachizika. Umewahi kuona hiyo? Ukiona hata Waswahili misemo mingine inatusaidia hata upande wa rohoni. Hata upande wa Waswahili wanasema ukiona wanakujadili wamekukubali. Rekasheke, mnajua mna kibali kutoka kwa Bwana, mko wapi? Mpige kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni uzima wako. Toya. Nasema mlio na neema ambao Bwana amewabebesha urithi wa kimbingu, usiogope vita ya hapa. Ikiwa Bwana amepanga ufike kwenye nguzo, usiangalie changamoto za hapa. Lazima ufike penye hatima yako, lazima ufike mahali ambapo Bwana amekusudia. Kama unampenda Yesu, zungusha mkono wako namna ile, iwe ishara ya kwamba mbingu zinapigana upande wako. Toya.
Wewe Mwakisu, wewe mchawi. Unajua watu walioshindwa wana maneno mengi. Walioshindwa wana nini mbele? Maneno mengi. Bere bere bere. Utafikiri mvua za masika. Bere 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 bere. Wenzako wabunifu wanaamka mpaka asubuhi kabla kujapambazuka, wamebeba machungwa, wa kupanga mkaa barabarani, wa kufanya hiki, wanashughulika hiki. Wewe mwenzangu na mimi ndo unanyoosha miguu saa 5:15 ndo unaamka. Eti saa 5:15 ndo utashindana na mtu aliyeamka saa 11 alfajiri. Wakianza kufanikiwa maneno. Nakwambiaje, hii Kahama ina wenyewe. Kuna watu kabisa unaweza kuwaona kama watu wa kawaida. Nakwambiaje, wana mambo yao. Mimi sitateseka, siwezi kujikondesha. Siwezi kujikondesha. Wakianza kufanikiwa, awikasiege. Wakianza kufanikiwa, usinune. Na mimi natamani kusema hivi, ninyi mliokusudiwa kwenda mbele, sijui niseme nini, mwe ningeweza niseme hivi, mliobeba kibali cha kufanikiwa, fanikiwa leo katika jina la. Kama unampenda Yesu, piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa piga akabeba maisha yako. Poya, poya. Umeshikana tu mikono na mume wako barabarani, maneno. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua hii ndoa kwa amani hii. Si unajua hakuna maendeleo pasipo amani. Tumeona watu walikuwa wanapambana, wanakusanya vitu, wanaonekana wanaendelea. Shetani alipowapasua na baraka zao zilipasuka. Kwa hiyo ili aharibu baraka yako ya kesho ambaye anaiona, anapiga hiyo ndoa. Sasa anapoona mnashikana mikono namna hii, mnatembea barabarani mnacheka, utafikiri mmechumbiana, yanaanza maneno. Oh. Tulimkataza wanawake wenyewe wakisukuma hao. Tukamwambia tuachie wenyewe, wenyewe makabila mengine oaneni huko, Wasukuma tunajuana wenyewe. Bwana kikupa hakuna cha kabila. Huyo kijana ana mali, pesa isikufikishe mahali pa kufikiri haumhitaji Yesu. Ni kichaa kilichovuka mpaka, ni ujinga uliobobea kufikiri kwa sababu ya 200 200 haumhitaji Yesu. Hapana, nilikwambia pesa inaweza kununua mkate, pesa inaweza kununua shati, pesa inaweza kununua simenti, lakini pesa haiwezi kuzuia wachawi. Pesa haiwezi kuleta uzima ndani yako. Ndio maana mbingu zinawapenda wale ambao hata kama wana pesa, wa kwanza ni Yesu aliye hai. Hata kama wana vitu, rekosheke. Aisha, kama unampenda Yesu, mwambie jirani yako, Yesu ni kila kitu wewe. Sasa mwenzangu na mimi, Mungu amekubariki. Kuna watu msipokuwa na hela mnakuwa watu wazuri. Pesa inakukimbiza uende kufanya vitu ambavyo usingefanya kama usingekuwa na hela. Kuna watu kabisa walikuwa watu wazuri wakifika hapa Kahama. Mungu amekubariki. Mungu alikosea kukupa hela? Mungu alikosea? Ulikuwa unalala chini, hauna godoro, hauna kitanda, ulikuwa unalala sakafuni. Mungu akakuona, Mungu amekunyanyua. Leo unapiga mateke msalaba kwa sababu ya vihela. Vihela. Tumefika mahali pabaya kupita maelezo. Kiburi cha fedha, kiburi cha fedha ni kibaya kupita maelezo. Unapita mahali Mungu amekuneemesha, unaona wengine ni kama sisimizi kwa sababu ya vihela. Eti watu walioumbwa na Mungu naona ni sisimizi, ni mafi kwa sababu ya 5,000 ulionayo. Acha fujo. Kwani hela zenyewe ulizonazo ni ngapi? Yaani mpaka unajiona kama bonge la mtu hivi. Nakwambiaje, nina hela mimi. Mpaka mwendo umebadilika, una hela. Unawaona Mungu amekubariki, anajua umepanga miaka mingi, umekuwa ukikimbizana na watu wenye nyumba, kwenye kodi, kwenye nini. Mungu akakupa neema ujenge kanyumba ka vyumba vitatu na choo ndani. Mama yangu.
Maisha si ndo haya. Na wala namshukuru Mungu yani, bonge la bangalo najenga mimi. Mjengo wa maana yani. Yaani kabisa sihitaji kutoka nje, nikifunga mlango nimefunga, kila kitu namalizia ndani. Wakati mwingine nikasema hivi, huvijui hata vitu vya kujisifia. Zamani wazee ukiwa na vitoto vinatita upenuni, vilikuwa vinachapwa viboko. Kimbia katita kule kwenye mti kule. Ndio maana wazee wa zamani alikuwa anaweza kajenga nyumba hapa, choo kiko kule kwenye nyumba ile. Mimi ni uchafu. Siku hizi tunatita ndani. Tunajenga tena huko huko kwenye kitanda cha kwako nakolala ndio umechimba na choo. Alafu wewe bila haya unajisifia pa watu kutita ndani. Sasa mimi natita ndani yani. Mbele za watu kabisa. Ndio mambo ya kujisifia. Ujinga tu. Hai! Hatujisifi nyumba, tunajisifia Yesu aliye hai. Nyumba zinapomoka, nyumba zinaisha, nyumba zinachaka. Asiyechaka ni Yesu Mnazarayo. Alikuweko jana na atakuweko. Walokole piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake amebeba hatima ya maisha yako. Jivunie Yesu asiyechaka. Haya. Akaenda na kwenye maisha haya kutafuta fedha bila Yesu, nakwambia ni mateso. Utafanya vituko duniani, utafanya vituko. Yaani leo tumepata shuhuda za watu. Nashukuru nimepata shuhuda sio za kusikia, za kuona mwenyewe, za mtu alianza kama utani, wakamwambia pesa sio mbaya, tafuta pesa pamoja na Bwana. Ukitafuta pesa hauna nguvu ya kubeba pesa, pesa ikakubeba itakupeleka usikotaka. Hakikisha ndani imekaa nguvu kuliko nguvu ya pesa. Pesa isikupelekeshe, hapana, utafanya vituko. Akaingia tafuta tafuta fedha. Sasa fedha ni tamu na haijawahi kutosha hata mara moja. Ndio maana wenye hela ndio ambao hawalali kuliko tusio na hela. Unanisikia? Yaani kadri hela inavyozidi kuwa kubwa na usingizi unapungua na mahangaiko ndio yanazidi kuongezeka. Manake huyo huyo mwenye hela nyingi unayemtamani na yeye halali, manake hela hazitoshi. Yeah. Tunaochapa usingizi wa kufa mwanangu ni sisi marofa tu. Saa 2 tu komeo ngwanja na koroma. Unakuja kuangalia huko jua limechomoza. Lakini mwenzako wewe unapolala, yeye ndo kwanza anachukua daftari anaanza kufunga hesabu. Kwenye duka la huku, kwenye kampuni ya huku, si kwenye mabasi, si kwenye ufugaji wa kuku, mpaka anamaliza hesabu saa 9. Analala masaa 2, anatakiwa kuamsha magari, anatakiwa kufanya na hiki na hiki. Analala masaa 2 3, ameshaamka. Yaani pesa ikishaingia, mahangaiko yake ni ya kudumu. Lazima ujipe nafasi kwamba pamoja na pesa, mbio za injili lazima ziwe kubwa kuliko mbio za pesa. Haya ndio maarifa. Hai, wanapenda Yesu wapige kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni mwokozi wako. Toya, tafuta fedha pamoja na Yesu. Kijana yule pesa iliponoga, akafika mahali wakamwambia, pesa yako imekuwa kubwa, haiwezekani ikawa salama. Wote tunaowaona wamefika level ya kwako huwa wanapata maarifa na maelekezo namna ya kutunza pesa isiharibike. Wanakuja na lugha kama vile nzuri. Nilikwambia shetani ni shetani. Hata akija amevaa kanzu, madamu ni shetani, pita kushoto naye. Hata kama akija anabembeleza na sauti ya kipadri, hata kama anakuja leo amebadilisha mavazi, anavaa joho lenye msalaba, lakini ndani ukajua huyu ni shetani, achana naye. Afadhali uite mjinga, uponye roho yako kwa Bwana aliye hai. Uponye roho yako kwa Bwana aliye hai. Toya. Yule kijana akafika mahali wakamwambia hakuna namna, mahali ulipofika umeenda mbali, umesogea mbali, lazima utii utakachoambiwa. Wanamwambia ingia kwenye chumba hiko.
Na maelekezo yako. Hajui nini kinachoendelea. Anafungua mlango, anamkuta mama yake mzazi yuko kama alivyo, amevaa suti aliyotoka nayo kwa mama yake. Amesafirije mama yake kutoka kule mpaka kwenye chumba hiki? Hata yeye hajui. Na unafahamu wachawi wanaweza kufanya chochote wanachotaka, kupindua chochote. Kiboko yao ni waliobeba madhabahu ya Bwana tu. Hawa hawawezi kubebwa na wachawi. Hapana. Kama unampenda Yesu, jipigie makofi wewe, kwa kuwa hata wakialikana hawana cha kufanya juu yako. Yule kijana alilazimishwa kufanya tendo la ndoa, kumrudia mama yake, mama aliyemzaa. Anamwambia hakuna namna, mahali tulipofika hakuna namna. Pesa, yani pesa ikikalia moyo wako kule ndani, haukufanya maandalizi ya kuwa na Yesu akufunike, utafanya vituko. Huyu mhubiri huyu hajapitia changamoto hii. Nakwambiaje? Nakwambia hivi, wanawake tuna changamoto, na kwa namna ambavyo tunazaliwa wengi, wanaume wenyewe ni wachache, ndio tunafanya ndio hivyo. Ukimpata mbaba tunabana na kimtindo. Shida tu. Walikuambia bila kumpata mbaba hauna maisha. Unatafuta fedha kwa mgongo wa baba. Nilikwambia ninawapenda wanawake mlioko hapa ambao hamubebi na wababa, mnabebwa na msalaba wa Yesu Kristo. Na Yesu awape neema ya kula na kushiba. Yesu awape neema ya kufanikiwa. Sikiliza mtu wa Mungu, wababa wanaweza kubadilika, wafadhili wanaweza kukuacha njia panda. Ukiwekeza katika Yesu, Yesu akawa mfadhili wako, yeye atapigana na kila wanaopigana nawe. Yeye atakuvusha mahali ambapo wanadamu hawawezi kukuvusha. Aisee, nisikie watu wa amina kubwa kwa Bwana, kwa kuwa yeye Kristo peke yake ni uzima wako. Toya, hauna haya, kaone kule mchana kama una akili vile. Yaani mtu na akili zako unavuliwa nguo zako kwa sababu ya 3,000. Una akili wewe? Kaone tu macho. Lakini si ni kwa kuwa duka lenyewe haliishi, kwani wanamaliza sasa? Ananipa 3,000 yangu. Hey, umechezewa inatosha. Rudisha heshima yako kwa Yesu. Umevurugwa inatosha, umeharibiwa inatosha. Rudisha heshima. Mko wapi mnaorudisha heshima kwa Yesu aliye hai? Mpige kelele kwa Bwana. Umechakaa mno, umechakazwa mno. Leo Yesu anakupenda. Biblia inaniambia yule kijana alipofika kule alikoenda, akaangukia mikononi mwa makahaba. Makahaba bahati mbaya hawajawahi kuwa na huruma na mtu kabisa. Hata kama anajua nyumba yako ni ya nyasi inavuja, ukikutana naye hawezi kukuambia kaezeke nyumba kwanza, atasema lete, sijashiba. Hey! Watu wa Shunu, piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye peke yake ni uzima wako. Toya! Makahaba ni shimo refu ambalo haifai. Makahaba bahati mbaya hiyo roho imeingia mpaka makanisani. Kitu vinaimba kwaya vimeshika waume za watu. Hamna shida. Kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Sina shida. Na sijaomba mimi kuja kuhubiri hapa. Na kwa kuwa mbingu zimenipa kibali, wajibu wangu ni kunyoosha rula, ni kukwambia Yesu anaokoa. Uzinifu ni mbaya, hata kama unaitwa mheshimiwa, dhambi ni mbaya, uasherati ni mbaya. Akaangukia mikononi mwa makahaba. Na bahati mbaya makahaba wanajua sawa sawa kukwanyua ulicho nacho. Hapendi mtu, kinachopendwa ni pesa.
Umebaki mwenyewe. Ikiisha hela hawamuhitaji tena. Sasa toka, chana na mimi. Anaenda kutafuta wengine wenye hela. Unasikia mwanaume wewe, yaani hamna kitu kinauma, mapenzi yanauma yeye. Yaani kabisa hamna kitu kinauma. Unamlea demu yani, unamlea demu yani. Yaani kabisa mnakubaliana yani, unamlea demu yani. Naona unamtoa mahali unampeleka mahali yani. Kabisa unapambana kwa ajili yake hivi. Alafu siku mwisho wa siku anafanyaje? Anakutolea nje yani. Anakutolea nje. Ndio hapo mimi nikaona hamna haja ya kuishi yani. Nikaona afadhali niondoke, hii aibu, hii fedhea mwanangu, hii fedhea yani. Kwa sababu mtaa wote wanajua kwamba mimi ndo nafanyaje? Ndo kila kitu kwake yani. Mpaka kanda mbili yani, mpaka heleni ni mimi nampa. Alafu mwenyewe mtu mwenyewe kumbe anakusaliti. Kwa hiyo nimeona afadhali fanyaje? Niondoke duniani, mimi nife tu. Ujinga tu. Unakufa kwa ajili ya mtu. Ushamba tu. Unakufa kwa ajili ya mtu. Dawa yao waache mchana mchana, njoo kwa Yesu aliye hai. Waache. Hey, mko wapi mliokimbilia kwa Yesu? Mpige kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni uzima wako. Taya. Alipoishiwa amemaliza vyote. Ninachompongeza kijana huyu, hakukubali kuishia pale. Hapo ndipo akili yake ilipoanzia. Amechakaa, haeleweki, amefuba. Akasema hapo nilipofika lazima nirudi kwa baba yangu. Nikifilisika mimi haimaanishi baba amefilisika. Nikiishiwa mimi baba hajaishiwa. Sikiliza kijana uliyechakani wewe. Wengine mlikuwa waimba kwaya, wengine mlikuwa kanisani, leo mko kwenye madanguro. Umechakaa, rudi kwa baba yako, rudi kwa baba yako, yeye anakupenda. Kama unampenda Yesu sema amina kwa Bwana. Umechakaa. Akasema narudi kwa baba yangu. Sasa naomba nisikilize. Akawa na wivu mzuri. Sema wivu mzuri. Naomba useme kwa sauti, wivu mzuri. Kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Kuna wivu mzuri ambao ni harakati zinaamka ndani ya mtu, kwamba ikiwa huyu alikuja hapa Kahama, hana mbele wala nyuma, choka mbaya, namuona hivi vitu tayari na yeye ameanza kubadilisha na nguo, na yeye amejenga na kanyumba. Kama yeye amefanikiwa, mimi nitashindwaje? Kuna harakati nzuri, huo ndio wivu mzuri. Hata Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu. Watumishi wa Bwana, haleluya. Lakini uko wivu mbaya. Usione wenzako wanafanikiwa unanuna. Kuna watu wanateseka, mwenzako akifanikiwa yeye anateseka. Ukivaa vizuri yeye anafanya nini? Anateseka. Umejenga kanyumba kazuri, anateseka. Anatamani vizuri vyote vingekuwa vyake, ninyi wengine mwambuliage mabaya. Shindwa, Mungu ni wa wote. Biblia inaniambia huyu kijana alipozingatia moyoni mwake akasema, mbona kwa baba sikuwa? Kwa baba kuna wafanyakazi wengine sio wa ukoo wetu, wanakula na kusaza, halafu mimi mtoto wa mzee ninakufa hapa kwa njaa. Nitaondoka niende kwa baba nimwambie baba, kwa ujinga niliyofanya, hata kama hautaniita mtoto wako tena sina shida, unikaribishe niwe mmoja wa vibarua wako. Ninachohitaji ni kula. Nimechoka kula na nguruwe, nimechoka kutumikishwa, nimechoka kuonewa. Mliochoka huko, usifie kwenye baa, usifie kwa waganga, njoo umalizie maisha kwa Yesu. Yesu ni baba yako. Kama unampenda Yesu, piga kofi kwa ajili ya Yesu ambaye ni Mwokozi. Usifie huko. Okay, nisikilize nimalize. Sikiliza nimalize. Akasema kwa kuwa baba yangu ana wengi anaowalisha, anawatunza, wengine sio wa ukoo wetu, wanafanya kazi kwa baba, na mimi baba atanikubali. Akaondoka akaenda kwa baba. Anatembea anakwenda kwa baba yake. Kumbe anapohangaika moyoni, na yeye baba yake anahangaika kwa ajili ya mtoto. Yaani baba anatafutana na mtoto.
Hujui tu tuko hapa ni kampeni ya Baba kutafuta warekosheke. Kama kuna mtu anaelewa ninachosema, kanyage na mguu wake kidogo namna hii ya kwamba Bwana yuko kazini kwa ajili ya kutafuta watoto wake. Toya. Ndio maana nilikwambia kampeni ya Bwana hatukipinga ukavua na nguo utembelee kichwa, hiyo biashara imekukata. Kuna watu inawezekana huu mkutano hawakutaka ufanikiwe. Kwani ni mkutano wa mwanadamu? Sio mkutano wa New Life. Ni mkutano wa Mungu kurudisha watoto wake kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu wangu na Bwana wa rehema akupe kuamini chochote unachofanya, iwe kwa neno ama kwa tendo. Yesu akiwa mbele yako usiogope. Hata kama kuna vikao njia panda, wanakaa vikao chini ya bahari, acha wakusanyane. Aliye upande wako atapiga wote, hakuna atakayekuweza. Kama unampenda Yesu, piga kelele kwa Bwana, iwe ishara ya kwamba mbingu ziko tayari. Sasa ngoja nikwambie nikumalizie. Wakati kijana anamtafuta baba, baba naye anamtafuta nani? Kijana anatembea anakwenda kwa baba, moyoni mwake ameweka neno, anasema nikifika tu kwa baba, sentensi yangu ni hii: Baba, sistahili kuitwa mwana wako tena, kwa yaliyotokea unifanye tu kama mmoja wa watumwa wako. Nia yake ni chakula. Nia yake ni nini? Chakula. Ili akipate chakula ni kutubu. Kesi kisha utakula na kushiba. Kwa nini watu hawaelewi hawa? Unapotaka vitu vya mtu, mpate mtu mwenye vitu. Hapa Kahama hapa pana wachawi wabaya, wanaroga kabisa mpaka tunashindwa na mahali pa kulala. Mimi nimesemaje? Sasa hivi naondoka hapa Shunu, naenda zangu kule Kagongwa kule. Kule nasikia hakuna mambo mabaya. Kama hauna Yesu, hiyo amani utaipata wapi? Unapoondoka hapa Shunu wanaelewa shetani ni roho. Unapopakia tu vyombo twako kwenye kirikuu wanakuona. Na bahati mbaya watu wote wasiokoka wana namba. Unapoondoka hapa, wachawi wa hapa wanawapigia simu, na simu za wachawi ziko spidi kuliko mwanga wa jua. Wanawaambia wachawi wanakokwenda, wanawaambia hiyo namba 03, kamata hiyo, haijaokoka. Unafika Kagongwa mchana kweupe, wamekubana. Ngoja niombe. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Bwana, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba yamekamata, yamekamata. Kama unataka afya, mpate Bwana wa afya. Kama unataka uzima, mpate resheke. Aise, kama unanisikia unanielewa, piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa yamepamba kesho yako. Huyu kijana wakati anaenda, baba alipomuona kwa mbali, kijana anakuja amechoka, amechakaa. Unajua kwa Yesu hata kama pombe zimekuchakaza, mbingu bado zinakukaribisha. Hata kama umekula bangi mpaka umebangika, njoo na bangi zako kwa Yesu. Hata kama ni mwathirika wa madawa ya kulevya, hata kama ni mwathirika wa VVU, njoo kwa Yesu. Yesu ni dawa. Ukiingia Yesu ni zaidi ya gereji. Yako magari mabovu hatukujua yatainuka, yalipokutana na mafundi yako barabarani, hata wewe Yesu atakutengeneza, hata wewe Yesu atakukarabati. Kama unampenda Yesu sema amen. Yesu atakutengeneza. Hatukuzaliwa watakatifu, ni kazi ya msalaba. Hatukuzaliwa wahubiri, ni kazi ya msalaba. Hatukuzaliwa wana maombi, ni kazi ya msalaba. Hatukuzaliwa wanakwaya, ni kazi ya msalaba. Huo wa msalaba unaweza kukuinua, unaweza kukusaidia. Muda umeenda, naomba urudi. Njoo. Sogea kwangu. Sogea, simama, njoo. Muda umeenda, kesho tutamaliza. Taanza mapema na tutamaliza mapema. Asante mnaotubariki kwa sadaka zenu. Mungu wa mbinguni akubariki.
Naomba mtu wa Mungu, kama uko mbali kule, naomba usogee kidogo, nifanye maombi pamoja na wewe. Ninakusubiri. Jeremia, sijui uko wapi? Imba rafiki yangu. Asante mnaomba mwasaidie watu walioko nyuma wazuri, kina dada na kina mama na watu wa Mungu. Naomba usogee nifanye maombi mafupi, halafu nikuache kwa ajili ya maandalizi ya kesho.
Kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako.
Yesu.
Unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye kama
upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye kama
upendavyo.
Unifinyange Bwana,
Nifinyange,
nifinyange, unifanye kama
upendavyo.
Bwana nifinyange,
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 upendavyo.
Bwana nirehemu,
Nirehemu,
nirehemu, unifanye kama upendavyo.
Imba, Imba.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana nitakase, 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 unifanye kama upendavyo.
Naomba ufunike macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Nasema na wewe mtu wa Mungu, nasema na wewe. Funika macho yako niombe. Na kabla sijaomba nikuulize swali muhimu. Unajijua vile ulivyo? Ni nini kinachokuzuia usirudi kwa baba yako? Ni kitu gani? Nimekwambia hata kama umechakaa, hata kama umechakaa, hata kama umekukandamiza na mawe mazito, huwezi kujitoa hapo. Huwezi kujiondoa hapo. Bali Yesu, hata kama umeambukizwa magonjwa ya zinaa, hata kama unatumikia nguvu za giza, rudi kwa baba yako. Wengine mlikuwa Wakristo wazuri, mkapotelea kwenye dhambi. Rudi kwa baba yako. Funga macho yako, funga macho yako. Songa, njoo, njoo, songa. Kutana wote, funga macho yako. Nataka kuomba. Baba uliye juu, wewe ni niko, ulikuwepo, upo leo na utakuwepo milele. Ni Jumamosi, siku ya saba, siku ya ukamilifu, siku ya upekee. Yuko mtu mbingu zina haja naye, ameumizwa, yuko mbali, anateswa, hana amani, amechakaa. Jioni ya leo yuko tayari kurudi kwako, kuirudia madhabahu. Ninaomba mbingu zimkubali. Uliyenisamehe mimi niliyekuwa mbwa, uliyesamehe wengi waliokuwa wamechakaa, Uliyesamehe wengi walioitwa kina cha pombe, leo ni watumishi wako. Wengine walikuwa mabamedi, leo ni waimba kwaya. Wengine walikuwa ni wachakavu mno, leo ni watumishi wako. Pendo lile lile, acha limvute na huyo, acha limlete na huyo. Wengine walikamatwa na ufalme wa adui, hawaoni wanatokaje. Acha mbingu zipige kelele kwao, na ile radi itenganishe wao na ufalme wa adui, upate kuachia shetani roho ya kuzimu. Achia watu wa Mungu. Wengine umewapeleka kwenye makaburi, toka waachie. Damu ya Yesu iwalete kwa Bwana katika jina la Yesu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Unasema niombee sala ya toba, nimpokee Yesu. Leo narudi kwa baba yangu. Hapo hapo ulipo unyoshe mkono wako juu ili nipate kuomba sala ya toba. Asante, asante. Mkutano wote funga macho yako. Naomba na walionyosha mikono yao, kama kuna mtu anasema mtumishi, usiniache hivi, niombee sala ya toba, nyosha tu vizuri, nyosha vizuri. Asante, nyosha vizuri, usiogope, nyosha vizuri. Mkutano wote funga macho yako, funga macho yako, nyosha tu vizuri, nyosha vizuri, usiogope. Watu ndivyo walivyo. Ukifanya vizuri watashangaa, ukiamua kuharibu watashangaa. Tengeneza, rudi kwa baba yako. Wahudumu, naomba mniletee watu hao, niletee watu hao wazuri, niletee watu hao wazuri. Sogea mama yangu, sogea mama yangu mzuri, sogea mama yangu mzuri. Bwana yaone machozi yako mwanangu, Bwana yaone machozi yako, Bwana yaone machozi yako. Umeteswa inatosha. Bwana yaone machozi yako. Reko sakata rabasiki. Hata kama kuna dhambi na matokeo yake yameshakamata mwili wako, kwa mkono huu Bwana tende rehema kwako. Yaone machozi yake, e Bwana, yaone maumivu ya moyo wake. Wewe ndiye unayejua ameumizwa na nini. Wewe ndiye unayejua kidonda kilichokaa ndani ya moyo wake. Naomba rehema kwa ajili yake. Bwana kutendee wema, Bwana kurehemu mno, akutendee wema mno. Hata kama unasikia kuhukumiwa sana, Bwana kutendee rehema, Bwana akutokee. Naomba kama kuna mtu mwingine anataka kuja, niombe sala ya toba kwa ajili yake. Anasema niko porini, niko mbali. Yawezekana nalo kanisa, lakini shetani haogopi kanisa lako. Shetani haogopi cheo. Hakikisha una ushuhuda wa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unataka kuja tuombe sala ya toba, ninaomba mtu wa Mungu, sogea sasa. Unaweza kusogea ili tuombe kitu kwa ajili yako. Sogea tu, wala usiogope. Kama unakuja wewe njoo tu. Neema ya Bwana iko tayari kukusaidia. Asante binti yangu mzuri, asante binti yangu mzuri, binti yako, binti yako mwanangu mzuri. Yamkini ngoja tubembeleze kama wajinga, lakini utajua thamani ya hiki ninachosema. Kuna wengine mnatamani hata kujinyonga, mnajuta kuzaliwa, aibu yako ni kubwa. Wakati mwingine unasema sijui nikimbilie wapi nikajifiche, sijui nijitupe kwenye mto. Usijitupe huko, jitupe msalabani pa Yesu. Yesu yuko tayari kukusamehe. Tunakuita mtu wa Mungu, umechakaa, umeharibikiwa, neema ya Bwana ikufunike. Karibu mtumishi, ongoza maombi ya sala ya toba kwa ajili ya watu hao.
Funika macho yako, funika macho yako wewe uliyepita mbele. Funika macho yako, mheshimu tu Mungu. Funika macho yako. Funika macho yako. Kuna wakati fulani niliwaza nikafika mbali sana kwamba wokovu Yesu alileta bure kabisa. Ingekuwa unauzwa wengi tungeukosa. Tumekuja hapa wote waliookoka tangu Jumapili, hakuna aliyetozwa fedha hata moja. Ungejua hii neema inayopita kuna wakati inafungwa. Kuna wakati itafungwa. Wewe uliyepita mbele, nifuatishe maneno haya. Sema Baba yangu. Sema Baba yangu.
Baba yangu.
Niko mbele zako. Nipo kwenye madhabahu hii. Nimesikia sauti yako.
ikipiga kelele kutafuta moyo wangu uliopotea, ulioenda nchi ya mbali.
Ikipiga kelele uliopotea, ulienda nchi ya mbali.
Nimeisikia sauti yako ikitafuta, mwanangu uko wapi?
Nimeisikia sauti yako Mwanangu uko wapi?
Na mimi niliposikia nimekubali, nimeitika, nimetii, nimesafiri kutoka nilikokuwa, nimekuja madhabahuni pako kwa sababu ya kusikia sauti yako.
Niliposikia Nimeitika, nimesafiri nilikokuwa, Ya kusikia sauti.
Niko tayari kuyaacha yote niliyoyafanya nilikokuwa kwenye nchi ya mbali.
Niko tayari kuyaacha yote niliyoyafanya nilikokuwa nchi ya mbali.
Ndiyo maana Baba, nimekuja hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndiyo maana Baba, nimekuja hapa jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nimekosa katika mengi, nimekutenda dhambi wewe, nimewatenda dhambi rafiki zangu, nimewatenda dhambi ndugu zangu, nimewatenda dhambi wazazi wangu, nimeitenda dhambi jamii ya Tanzania, nimeitenda dhambi jamii inayonizunguka.
Nimekosa, nimekutenda dhambi wewe, nimewatenda dhambi rafiki zangu, nimewatenda dhambi ndugu zangu, nimewatenda dhambi wazazi wangu, nimeitenda dhambi jamii ya Tanzania, nimeitenda dhambi jamii inayonizunguka.
Lakini leo kwa moyo wangu nimekubali Bwana, msalaba wako ni ubebe kuanzia leo.
Lakini leo kwa moyo wangu nimekubali Bwana, msalaba wako niubebe kuanzia leo.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie.
Hata kama uchafu wangu umepita viwango, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Hata kama uchafu wangu umepita viwango, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Jioni ya leo lifute jina langu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Jioni ya leo lifute jina langu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mateso haya leo nataka Yesu niyaache hapa, kwa kuwa umesema leteni mizigo yenu yote niwatue.
Mateso haya leo nataka Yesu niyaache hapa, kwa kuwa umesema leteni mizigo yenu yote niwatue.
Ndiyo maana Bwana ninatamani jioni hii niache mizigo yangu hapa, niondoke nikiwa mwepesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo maana Bwana ninatamani jioni hii niache mizigo yangu hapa, niondoke nikiwa mwepesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, nifungue vifungo na kamba na minyororo iliyonifunga kwa jina la Yesu.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, fungue vifungo na kamba na minyororo iliyonifunga jina la Yesu.